Kwa jina langu naitwa Engineer Joram Chunguzi Malingumu na mimi ndiyo kiongozi inchaji wa kitengo cha ufundi au idara ya ufundi katika hospitali ya rufaa ya Nkinga. Katika kitengo chetu cha ufundi tunavyo maeneo ya wanaoshughulika na ukarabati, maeneo manne, ambayo sehemu ya kwanza ni watu wanaohusika na magari na mitambo, kushika magari yote hospitalini na majenereta yetu yanayozalisha umeme. Sehemu ya pili watu wa umeme na mitambo ya vifaa tiba, biomedics. Alafu sehemu ya tatu tuna watu wanaohusika na maji safi na maji taka, na kitengo cha tatu ni mazingira, cha nne mazingira na majengo. Sasa kwa leo niongelee sehemu ndogo tu ya uzalishaji wa umeme hospitalini, kwa sababu huo ndio moyo wa kazi zote zinazoendelea hapa hospitalini. Katika eneo letu la hospitali tunayo gridi ya taifa TANESCO connected, alafu tuna transformer waliweza kuiweka katika maeneo yetu kulingana na vifaa vingi vilivyopo katika hospitali. Lakini sambamba na hiyo kuwa tuko connected na gridi ya taifa ambayo ilianza hapa mwaka 2005. Huko nyuma tulitumia majenereta na mpaka sasa hivi tunazo generator ambazo zinakaa standby ikitokea umeme umekatika. Tuna generator mbili kubwa, moja ina kVA 200 ambayo ina uwezo wa kulani hospitali katika maeneo yake ambayo nitaeleza baadaye, na nyingine ina kVA 116. Hizo generator ziko kwenye sehemu moja jengo letu ambayo inaitwa Powerhouse. Lakini katika hospitali yetu au yadi yetu ya Nkinga Referral Hospital tuna maeneo manne muhimu ambapo umeme tunatakiwa tuwe nao masaa yote. Sehemu ya kwanza ambayo ni moyo wa huduma zetu kama hospitali ni sehemu ya clinical area. Hiyo clinical area kuna mawodi manne makubwa, lakini bado kuna wodi nyingine zilizoziongeza ya VIP, tuna na kitengo cha ICU. Alafu kwa mwaka jana kama sio mwaka juzi kumeanzishwa kitengo kingine cha dialysis, hemodialysis. Na yenyewe hizo ni maeneo yanayohitaji umeme muda wote. Sasa sisi tunachokifanya hapa, kunapotokea umeme wa TANESCO umekuwa na hali ya kukatika ghafla, tuna generator, standby generator ambayo ndani ya dakika 2 inakuwa imesha pick up na inaweza inazalisha umeme maeneo hayo. Kwa hiyo tuna sehemu moja ya clinical area. Sehemu ya pili ni taasisi ya afya ambapo chuo pale kuna wanafunzi karibia 500. Sana wenyewe wanahitaji umeme muda wote kwenye workshop zao na madarasa. Na sehemu nyingine ni sehemu ya staff. Sehemu ya staff hiyo tuna familia au nyumba zisizopungua 60 na 75. Sasa zinatakiwa ziwe na umeme kwa sababu ziko attached kwenye sehemu ya hospitali. Lakini sambamba na hiyo tuna hiki kitengo cha ufundi kina umbali kutoka eneo la hospitali, kwa sababu kulitokea kuwa na eneo la ufundi karibu na hospitali likawa inapiga kelele, generator zilibidi zijengewe mbali. Kwa hiyo na chenyewe ni kitengo kinachokuwa kinahitaji umeme muda wote. Hicho kitengo tena, sehemu hiyo inayozalisha umeme kuna unganishwa waya kwenda kilomita 2.5 ambapo tunapata maji ya kuendesha hospitali. Kwa hiyo yote ndio maeneo yetu manne ya uzalishaji umeme. Kwenye eneo letu la uzalishaji umeme, hizo generator nilizosema, umeme wa TANESCO unapoingia kwenye eneo letu, kwenye distribution room au power room, unaunganishwa moja kwa moja kwenye generator, na ikatokea generator imekata, TANESCO imekata, ule umeme unaungwa moja kwa moja kwenda kwenye matumizi. Lakini kwenye matumizi tuna maboksi manne, mtaalamu nafikiri utaenda utaona, ambapo tunaweza tukasema leo hii tugawe umeme huku au tuzime huku au tunatengeneza sehemu fulani. Kwa hiyo maeneo yanafanya kazi. Lakini sehemu moja ambayo tumeikuta na ya muhimu sana ambayo imetugharimu kutafuta UPS, tumepata UPS kubwa inalani sehemu ya utawala na sehemu ya X-ray na ultrasound machines. Tunayo digital machines, mashini ya X-ray ambayo ilikuwa inapata changamoto. Umeme wa TANESCO ulipokuwa unayumba kidogo, wale watu wa umeme wanajua Mambo hayo. Mimi ni civil engineer, lakini kulikuwa kunatokea hali ya current drop. Kidrop ile mashine ilikuwa inajizima na mpaka walete mtu wa kucalibrate upya. Sasa hiyo ilikasababisha kutafuta UPS ambayo tumepata UPS ndogo ambayo kidogo inasaidia kuendesha maeneo hayo. Lakini hospitali kama nilivyosema, maji yetu yanatakiwa yawe full time. Watu wote wanaojua mambo ya medical, maji lazima uwe nayo. Kwa hiyo tuna pampu ambayo iko kilomita hizo 2.5 nilivyosema, na kina cha kisima chetu ni mita 70. Kwa hiyo inabidi umeme uwepo masaa yote, maji yawepo. Na hiyo mitambo yetu ya maji inayofanya kazi inahitaji kuboreshwa zaidi na inakuwa na upungufu. Ndio maana tuna kitu kinaitwa rain water harvest. Hayo maji yanatusaidia kwenye infusion, kwenye dental clinic, ICU na sehemu zingine laundry, kwa sababu maji ya kanda yetu hii ya Tabora yana chumvi, salt content kidogo iko juu. Kwa hiyo ukienda ukatumia kwenye dental chairs, zile pieces zitaziba, huwezi ukaitumia tena kwenye sehemu ya infusion. Kwa hiyo maji ya mvua yanatusaidia ambayo yanakusanywa kwenye matenki na halafu yanatumika. Kwa hiyo maeneo yetu kwa sehemu ya kwanza yako hivyo. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania na hasa jamii ile ya kanda Afrika, Tanzania, maeneo yetu ya kati, nipende kuchukua nafasi kuwakaribisha katika hospitali ya rufaa ya Nkinga, kwa sababu huduma zilizoko na watumishi walioko tumejipanga kuhakikisha tunakuhudumia kwa viwango vikubwa kadri Mungu hasa anavyotujalia. Nipende kukukaribisha kwa sababu maeneo yetu yanafikika, ni katikati ya nchi. Utatoka Musoma, Katavi, Singida na maeneo mengine, utafika, utapata huduma, utahudumiwa, na moyo wetu na furaha yetu ni kuona tumekuhudumia. Tuna usemi tunaosema Nkinga, tumaini la afya yako. Kwa ukifika hapa tunatamani kuona kabisa umetoka mahali hapa unayo furaha, unayo nguvu. Niwakaribishe wote tuweze kufika na tupate kuhudumiwa, na Mungu awabariki.